نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى آتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ula. Ndugu zangu Waislamu, tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la ucha Mungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumuudhi na kumuasi Mola wake. إخوة الإسلام والإيمان، إن موضوع خطبتنا اليوم عنوانها يقول: هل يوم الثلاثاء يوم مكروه؟ Anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa chake cha habari kinatuambia, je, siku ya Jumanne ni siku mbaya? Je, siku ya Jumanne ni siku mbaya? Ni siku yenye kuchukiza? Naam, ikhwata lislami wal iman, hunaka i'tiqadatun batila, kuna itikadi mbalimbali zilizo batili. Fi yaumi thulathai, juu ya siku hii ya Allah, siku ya Jumanne. I'tiqadatun sayyi'atun, itikadi zilizo mbaya. Fi ayamillah, juu ya masiku ya Allah jalla fi ula. Imanun batil, imani iliyo batili. Zamun kadhib.
Madai ya uongo kabisa, bianna yauma thulathai, ya kwamba siku ya Jumanne yaumun sayyiun wa makruh, ni siku mbaya na ni siku yenye kuchukiza. Man qala hadha alkalam, maneno haya nani kayasema? Allah? Jawabu hapana. Rasulullah? Jawabu hapana. Ma dalilu ala anna yauma thulathai yaumun makruhun wa sayyi? Ipi dalili katika Qur'ani na Sunna iliyosema ya kuwa siku ya Jumanne ni siku mbaya, ni siku ya gundu, ni siku ya mikosi na ni siku ya nuksi na ni siku yenye kuchukiza? Maneno haya nani kayasema? Allah? Jawabu hapana. Mtume wa Allah? Jawabu hapana. Maneno haya yanasemwa na Waislamu wa zama hizi. Wapi tumeyapata maneno haya, ndugu zangu Waislamu? Itikadi hii iliyo mbaya kabisa, itikadi ambayo wasala hadha al-i'tiqadu al-batil, imefika step, imefika stage, imefika hatua, imefika hatua. Wasala hadha al-i'tiqadu as-sayyi anna al-ba'd minna la yaftahu tijaratahu yawm ath-thulatha. Imefika hatua baadhi yetu hatufanyi biashara siku ya Jumanne, na huku tunadai la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Tunasikika na kuonekana mara kwa mara tukiraddid, tukisema kalimatu tauhid allati khuliqna min ajliha. Wangapi katika sisi biashara zao, biashara zetu tunazifunga? Wangapi katika sisi hatuuzi na kununua siku ya Jumanne? Wangapi katika sisi hatusafiri siku ya Jumanne? Wangapi katika sisi hatufungui biashara siku ya Jumanne? Wangapi katika sisi hatuposi siku ya Jumanne? Wangapi katika sisi hatuowi siku ya Jumanne? Kisa na mkasa, siku ya Jumanne ni siku mbaya. Mbaya ni wewe kaka, mbaya ni wewe baba, mbaya ni wewe. Kwa taarifa yako, haya maneno ni ya kwako, hakuyasema Mola wala Mtume Muhammad. Niliwahi kwenda siku moja na watoto wangu siku ya Jumanne katika moja ya hoteli katika jiji la Dar es Salaam. Wakatuambia, baba, watoto hawana haki. Nikawaambia wana haki, tutoe siku ya leo. Nikawaambia twendeni baada salatul isha. Nikaenda pahala sitaki kupataja, pahala pana mashaallah vyakula mbalimbali. Tumeambiwa kulu washrabu, kuleni na kunyweni katika kheri za Allah. Kufika pale nikaambiwa, shekhe, huna habari, holiday ya hawa jamani siku ya Jumanne. Nikauliza kwa nini? Nikaambiwa hawa jamaa wanaamini siku ya Jumanne ni siku ya gundu na ni siku ya noksi na ni siku mbaya. Kutazama ni Waislamu. Waislamu, imefika pahala itikadi hii imeenea. Ukimpa mtu appointment ana shida nawe, umwambie njoo Jumanne, kwambia she tufanye Jumatano. Anaamini Jumanne mambo hayafanyiki. Itikadi mbovu, itikadi batili, itikadi iliyo ya uongo. Muhammad ibn Abdullah bari'un kabur'ati dhi'bi min dami ibni Yaqub. Muhammad ibn Abdullah yuko mbali kabisa na madai haya, yuko mbali kabisa na aqida hii, yuko mbali kabisa na itikadi hii, yuko mbali kabisa na imani hii potofu kabisa, kama ambavyo mbwa mwitu alivyo mbali kula na kunywa damu ya Nabii Yusuf alayhi salam. Waislamu, nataka leo niwasafirishe kisunna, na anasema mwanawachuoni Malik, Imamu Malik katika Muwatta anasema as-sunnatu safinatu Nuh, sunna za Bwana Mtume Saliani Bwana Mtume Muhammad.
Alitawazwa
As-sunnatu safinatu Nuh, sunna ni jahazi la Nabii Nuh. Man rakibaha naja, atakayekubali kupanda katika jahazi hilo huyo amepona na ameokoka. Waman takhallafa anha ghariq, na atakayeacha kupanda katika sunna hiyo, katika safina hiyo, huyo atagharikika na ataangamia. Twendeni katika jahazi la sunna linaloongozwa na nahodha madhubuti kabisa na hodari na mahiri, naye si mwingine ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Twende katika hadithi ambayo kwa haraka haraka leo nimekuletea. Hadithi hii imepokelewa na wanawachuoni wa hadithi takriban wanane. Al-Imamu Muslim ameipokea katika sahihu yake hadithi nambari 2789. Al-Imamu Ahmad ameipokea katika Musnad katika mujalladi wa pili ukurasa 327. Al-Imam Abu Ya'la ameipokea katika Musnad yake ukurasa wa juzuu ya 10 kurasa 513. Al-Imam Ibn Khuzaima ameipokea katika sahihi yake juzuu ya 3 kurasa 117. Al-Imam Ibn Hibban ameipokea katika sahihi yake juzuu ya 14 kurasa wa 30. Al-Imam At-Tabarani ameipokea katika Al-Awsat juzuu ya 3 kurasa 303. Al-Imam Al-Baihaqi ameipokea katika sunani yake juzuu ya 3 kurasa wa 9. Al-Imam An-Nasai ameipokea katika As-Sunan Al-Kubra juzuu ya 6 ukurasa 427. Al-Imam Al-Albani ameisahihisha katika As-Silsilatu Sahiha kwa nambari 1833. Hadithi ya ajabu, pengine sina uhakika, narudia, pengine hadithi hii ndiyo iliyowapelekea baadhi yetu kuamini ya kuwa siku ya Jumanne ni siku mbaya. Twende katika safina ya sunna. Msikilize Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah katika hadithi hii ambayo nimekuelezea mtiririko wa wapokezi wake. Abu Huraira anasema akhadha Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam biyadi, alinishika Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mkono wangu, kisha akaniambia faqala li, kisha akaniambia khalaqa Allahu turbata yauma sabti, Allah ameumba mchanga na udongo siku ya Jumamosi. Wa khalaqa aljibala yauma alahad, wa khalaqa fiha aljibala yauma alahad, na ameumba milima siku ya Jumapili. Wa khalaqa ash-shajara yauma al-ithnain, na ameumba miti, misitu, mimea, majani yote siku ya Jumatatu. Wa khalaqa al-makruha yauma thulatha, na ameumba vitu vibaya vyenye kuchukiza siku ya Jumanne. Taamal, tadabbar, zingatia, fikiria, dadavua, tumia akili yako, rejea statement hii ya Bwana Mtume Muhammad. Sikiliza structure ya maneno haya ya Mtume Muhammad, angalia sigha ya maneno haya ya Mtume Muhammad. Wa khalaqa al-makruha yawma thulatha, na akaumba vitu vibaya, akaumba vitu vyenye kuchukiza siku ya Jumanne. Hakusema siku ya Jumanne ni siku mbaya, hakusema siku ya Jumanne ni siku yenye kuchukiza. Kasema Allah vitu vibaya, vitu viovu, vitu vya shari, vitu vilivyo vyenye kuchukiza ameviumba siku ya Jumanne. Wapi katika hadithi hii inasema Jumanne ni siku mbaya?
Kisha akaendelea akasema, wa khalaqa nura yauma al-arbia, Allah ameumba nuru siku ya Jumatano. Wabatha fiha dawaba yauma al-khamis, na akaeneza wanyama wote. Aliwaumba na akawaeneza wanyama wote siku ya Alhamis. Wa khalaqa Adama alayhi salamu ba'da al-asri min yawmi al-jumu'ati fi akhir al-khalqi fi akhir sa'atin min sa'ati al-jumu'ati fima baina al-asri ila al-layli. Na akamuumba baba yetu Adam baada ya sala ya al-asri katika siku ya Ijumaa, katika akiwa kama kiumbe wa mwisho kuumbwa, katika saa ya mwisho, katika saa za siku ya Ijumaa, baina ya sala ya al-asri mpaka usiku, hapo katikati ndipo alipoumbwa baba yetu Adam alayhi salam. Kabla ya kuingia kuichambua hadithi hii, baada ya kustain kwa Allah, kisha wanawachuoni wetu watukufu, min babi amanati ilmi, katika mlango wa amanatul ilmi, namna nilivyowapatia wapokezi mbalimbali wa hadithi hii, tukigeuza shilingi upande wa pili, wapo wanawachuoni walioikataa hadithi hii. Kinara wao al-Imamu al-Bukhari, mwingine al-Imamu Ibn Taymiyyah, mwingine al-Imamu Ibn al-Qayyim, mwingine al-Imamu Ibn Uthaymin na wengine wengi. Sipendi kutumia nguvu kubwa ya masala ya kiilmu katika khutba na mihadhara yangu, kwa sababu hayo sio pahala pake hapa katika khutba au katika mihadhara. Hayo pahala pake ni katika darsa. Lakini kiufupi, wanawachuoni waliopinga hadithi hii wanasema hii hadithi imepingana na aya ya Qur'ani iliyosema Allah ameumba mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake kwa muda wa siku 6. Na hadithi hii yaonyesha kwamba Allah ameumba kitu kimoja baada ya kingine kwa muda wa siku 7. Mchanga ameumba siku ya Jumamosi, miti, majabali ameumba siku ya Jumapili, miti ameumba siku ya Jumatatu, vitu vyenye kuchukiza ameumba siku ya Jumanne, nuru ameumba siku ya Jumatano, wanyama amewaumba siku ya Alhamis, baba yetu Adam amemuumba siku ya Ijumaa. Na Qur'an inasema Allah ameviumba vyote kwa muda wa siku 6, na hadithi imetumia siku 7 zote. Hii ndio complain ya baadhi ya wanawachuoni wa hadithi juu ya hadithi hii, na kuna wapokezi humo ndani pia hawajawakubali. Lakini Al-Imam Al-Albani kama alivyobingwa katika mabingwa katika Silsilatu Sahiha ukurasa 1833, yeye anasema hadithi hii wala haipingani na aya hii. Aya inasema Allah ameumba mbingu na ardhi kwa muda wa siku 7. Hadithi inaeleza vitu alivyoviumba ndani ya ardhi, ni vitu viwili tofauti, anasema Al-Imam Al-Albani rahimahullah. Waislamu, nataka sasa mimi na wewe tudadavue kwa pamoja nini maana ya kauli ya Mtume Muhammad pale aliposema Allah ameumba vitu vibaya, Allah ameumba vitu vyenye kuchukiza siku ya Jumanne. Kwanza tukubaliane mimi na nyinyi, hadithi haikusema siku ya Jumanne ni siku mbaya. Hayo ni ya kwako, umeyatoa katika mfuko wako. Hayo ni ya kwako, ni kutokana na akida yako isiyo sahihi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hakusema siku ya Jumanne ni mbaya.
Wala hakuna siku mbaya katika masiku ya Allah, bali amesema Allah ameumba vitu vibaya vyenye kuchukiza ndani ya siku ya Jumanne. Nini maana ya vitu vibaya vyenye kuchukiza? Nini maana yake? Turudi kwa wanawachuoni wetu watukufu kabisa wa Kiislamu. Mal maqsudu bilmakruhi alladhi khalaqahu Allahu yawma thulatha, ni nini hasa kusudio ya vitu vibaya, ya vitu vyenye kuchukiza ambavyo Allah ameviumba siku ya Jumanne? Al-Imamu Sanani anasema katika kitabu chake At-Tanwir Sharhu Al-Jami' As-Saghir, juzu ya 5 kurasa 499, anasema al-muradu bilmakruhi huwa kullu ma yukrahu min dawabi sumumi washururi wa ghairiha. Maana yake anasema kusudio la vitu vyenye kuchukiza, kusudio la vitu vibaya kuumbwa ndani ya siku ya Jumanne, anasema maana na kusudio la vitu vibaya na vyenye kuchukiza ni kila kitu ambacho watu hawakipendi. Akafafanua akasema wanyama wabaya wenye sumu wote, shari zote, sumu zote, vitu vibaya ambavyo havipendwi ndivyo vilivyoumbwa siku ya Jumanne. Kuna tofauti baina ya vitu vibaya na siku mbaya. Siku si mbaya ndugu zangu, bali vitu vibaya ndivyo vilivyoumbwa ndani ya siku hiyo. Al-Imam Muhammad Ibn Khalafa Al-Ubay katika kitabu chake Ikmal Ilmi, juzu ya 7 kurasa 193, anasema vitu vibaya alivyoviumba Allah katika siku ya Jumanne ni kila kitu kichungu, ni vitu vichungu, ni maumivu mbalimbali. Hayo ndio yaliyoumbwa ndani ya siku ya Jumanne. Kisha akasema wa hadha la yalzam min khalqihi fihi ikhtisasu wuqu'ihi bihi, na hii hailazimu, haimaanishi ya kuwa Allah kuumba kwake vitu vibaya siku ya Jumanne, hii haimaanishi ya kuwa lazima matukio mabaya yatokee siku ya Jumanne. Hii haimaanishi hivyo, kama ambavyo wengi wetu katika Waislamu tunavyoamini kitu kama hicho. Kwa nini iwe hivyo? Akaendelea akasema, lianna almahbuba walmakruha yaqa'u linnasi fi kulli yawmin min ayyamihim duna takhassus wala takhsis, kwa sababu vitu vibaya, vitu vizuri, hivi viwili, vibaya na vizuri, vitamu na vichungu, vinawapata watu siku zote bila ya siku maalum. Haujawahi kusikia kuna watu wamepata ajali siku ya Ijumaa? Hujawahi kusikia mtu siku ya Jumatano ambapo nuru imeumbwa mtu kakatwa mguu na daktari? Haina maana ya kuwa maqadir za Allah, qadar za Allah, haina maana ya kuwa vitu vibaya alivyovikadiria havitokei ila Jumanne. Haina maana hiyo, bali Allah vyote alivyovipanga juu ya waja wake vitawatokea wakati wowote ule. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Al-Imam Al-Manawi Anasema katika Faidul Qadir au Al-Imam Al-Manawa, almuradu bilmakruhi alladhi khalaqahu Allahu yawma thulathai ashar, kusudio la vitu vibaya alivyoviumba Allah siku ya Jumanne ni shari. Na hii haina maana ya kuwa shari haiwezi kutupata ila siku ya Jumanne, haina maana hiyo. Tofautisheni baina ya vitu vibaya na siku mbaya. Hakuna aya wala hadithi iliyosema kuna siku mbaya, bali hadithi inasema vitu vibaya vimeumbwa siku ya Jumanne. Al-Imam Ibn al-Athir anasema katika kitabu chake An-Nihaya juzuu ya 4 ukurasa 167, almuradu bilmakruhi hahuna asharru, kusudio la vitu vibaya vilivyoumbwa siku ya Jumanne ni shari, na haina maana ya kuwa siku ya Jumanne ni siku ya shari. Acheni kukoroga mambo ndugu Waislamu, acheni kuchanganya mambo ndugu Waislamu. Mimi na wewe hatuna uwezo wa kuelewa nusus Qur'ani na Sunna ila baada ya kupitia kwa wanawachuoni wetu watukufu wa Kiislamu. Na wanawachuoni wote hapa, kama ambavyo nilivyonukuu baadhi yao, wote wanasema ya kuwa vitu vya shari, wanyama wenye sumu, sumu mbalimbali, vichungu mbalimbali, ndivyo vilivyoumbwa siku ya Jumanne, na wala siku ya Jumanne haina maana kuwa ni siku mbaya. Naam, Muislamu popote pale ulipo, message hii ikufikie wewe ambaye haupandi basi kwa ajili ya safari siku ya Jumanne, haupandi ndege siku ya Jumanne, haunyanyui mguu wako siku ya Jumanne. Salam kwako wewe mwenye kuitikadi ya kuwa kuna kitu kinaitwa gundu. Salam kwako wewe unayeamini ya kuwa kuna kitu kinaitwa nuksi. Salam kwako wewe unayeamini ya kuwa kuna siku inaitwa siku mbaya. Msikilize Mola wako mtukufu katika sura ya 9, Suratu Tauba, aya nambari 51. Msikilize Allah anasemaje: Qul, sema ewe Muhammad, lan yusibana, halitotusibu, halitotupata, illa ma kataba Allahu lana, isipokuwa kile ambacho Allah jalla fi'ula ametuandikia. Kama shari umeandikiwa, itakupata hata ikiwa siku ya Ijumaa. Kuna balaa umeandikiwa, itakupata hata ikiwa siku ya Alhamis. Hii ndio aqida ya Uislamu, na hii ndio aqida ya Quran, na hii ndio aqida ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Allah katika suratu Ibrahim aya nambari 5 anatuambia wadhakkirhum biayamillah, na wakumbushe juu ya masiku ya Allah. Masiku yote ni ya Allah. Siku ya Jumanne ni siku ya Allah. Hakuna siku mbaya mbele ya Allah. Mabaya na mazuri tunaandikiwa na Allah, na wala hatuandikiwi na siku ya Jumanne, bali mabaya na mazuri yatokayo kwa Allah si lazima yatupate siku ya Jumanne. Ikiwa Allah amekwisha panga, vitatupata hata ikiwa siku ya Ijumaa. Naam, Al-Imam Ibn Abbas anapokea kauli ya Ubay ibn Ka'b, analeta hadithi ya Bwana Mtume Muhammad iliyopokelewa na Imamu Ahmad katika Musnad, Hadithi inayosema dhakirhum bini'amillahi tabaraka wa taala, wakumbushe juu ya masiku ya Allah. Maana yake wakumbushe juu ya neema mbalimbali za Allah alizowajalia katika maisha yao. Ikhwata alislami wal iman, ahbaba rasulillah, hebu tumuulize Sayyiduna Abu Bakar As-Siddiq radiyallahu ta'ala anhu wa ardah, je, alikuwa akiakhirisha mambo yake mbalimbali siku ya Jumanne? Je, alikuwa akisimamisha shughuli zake mbalimbali siku ya Jumanne? Kisa na mkasa, siku ya Jumanne ni siku mbaya kama ambavyo tunavyoamini mimi na wewe. Kipi sasa na ni yapi sasa na yapi yaliyotokea siku ya Jumanne katika zama za Sayyiduna Abu Bakar As-Siddiq na siku ya Jumanne katika zama za Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu ardah? Kipi na yapi? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ndugu zangu Waislamu, katika kukazia mada yangu, katika kutaka kusafisha ubongo wako kutokana na aqida hii fasida, aqida hii iliyoharibika, aqida hii iliyo mbaya ya kuamini ya kuwa siku ya Jumanne ni siku mbaya, kiasi ambacho imefika pahala mapumziko yetu kwa wiki wengi katika sisi tumejalia kuwa ni siku ya Jumanne, kwa kuamini ya kuwa hii ni siku ya kukaa ndani, hii ni siku mbaya, ukitoka nje unaweza kupatwa na ubaya. Na tumesahau ya kuwa Allah akikusudia kukuletea ubaya au kitu kibaya kitakupata hata ukiwa chini ya uvungu wa kitanda chako. Wa idha al-inayatu lahadhatka uyunuha nam falmakhawafu kulluhunna amanu, ikiwa jicho la Allah litaamua kukulinda wewe, basi popote pale wewe lala, usijali, kwa sababu matishio yote kwako wewe ni amani. Waislamu, nataka sasa nikupe tarikh fupi kabisa ya masahaba hawa wawili. Nataka nikupe matukio makuu matatu yaliyotokea katika Uislamu, tena siku ya Jumanne. Matukio yaliyofanywa na mabwana wakubwa, masahaba wazito na matabiin na wema waliopita, salafuna salih, wema wetu waliopita. Naam, kullu khairin min ittiba'i salaf, mema yote hutokana na kufuata wema waliopita. Kheri zote utazipata pindi ukiwafuata wema waliopita. Wa kullu sharrin min ittiba'i al-khalaf, na shari zote, mabaya yote, maovu yote na shari zote utazipata pindi kuamua kuwafuata wazama hizi ambao hawatuendeshi, hawatuhubirii, hawatuongozi kwa mujibu wa Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Khalifa Ibn Khayyat katika wana wa historia wa Kiislamu, katika tarikhi yake ukurasa wa 100 anatuambia ya kuwa mwaka wa 11 wa Hijra, fi sanati alhadiya ashar, fi sanati alhadiyati ashar buyi'a sayyiduna Abu Bakar as-Siddiq radiyallahu ta'ala anhu wa ardah bay'at al-amma min ghadi wafati Rasulillah. Anasema mwaka wa 11 wa Hijra, sanjari sambamba na siku ya Ijumanne, Ndipo alipopokea kijiti Sayyiduna Abu Bakar as-Siddiq katika kuongoza Waislamu na Uislamu. Kiswahili rahisi, Sayyiduna Abu Bakar as-Siddiq alitawazwa siku ya Ijumanne, alipewa bai'a siku ya Ijumanne. Kiswahili cha kwetu, aliapishwa siku ya Ijumanne akiwa mrithi wa kwanza wa Mtume Muhammad. Utawala, khilafa, al-imara, uongozi katika Uislamu, Sayyiduna Abu Bakar alikabidhiwa siku ya Ijumanne na masahaba wote kama kura walimpigia siku ya Ijumanne. Sisemi walipiga kura, elewa Kiswahili changu. Kama ni mwana wa pwani kama mimi utanielewa. Kama ni kama kina Masawe wa huko Machame hautonielewa. Yani kama upigaji wa kura, basi ilipigwa siku ya Jumanne. Masahaba wote walimpigia kura. Sisemi walipiga kweli, na naenda sanjari na akili yako, kwa sababu nikikwambia bai'a inawezekana usielewe bai'a nini. Yani bai'a maana yake alichaguliwa, alipewa ridhaa, aliapishwa, alipewa kijiti, alikuwa kiongozi rasmi siku ya Jumanne. Nani aliyempigia kura hizo? Nani aliyompa ridhaa hizo? Nani aliyompa bai'a hiyo? Nani aliyempa mkono akasema naridhia uwe kiongozi wangu? Masahaba wote wa Bwana Mtume Muhammad. Siku gani ilikuwa? Siku ya Jumanne baba. Baba, siku ya Jumanne. Wewe na maswahaba nani anajua? Mbona kusema siku mbaya ile? Nujumu zinaonyesha siku mbaya leo. Nujumu za baba yako, nujumu za Allah ndo aliyoumba nyota. Bwana Mtume alifariki siku ya Jumatatu. Kuzikwa kwake kulicheleweshwa mpaka siku ya Ijumatano. Kwa nini? Maswahaba walipagawa vilio. Umar ngangari, Umar amiri wa pili, Umar waziri wa pili, Umar mkwe wa Bwana Mtume Muhammad, Umar khalifa Bwana Mtume Muhammad hakuamini, alizimia kwa mapenzi makubwa kabisa juu ya Mtume Muhammad. Wakasema hatuwezi kusimamia maziko makubwa kama haya wakati hatuna mtawala na khalifa. Kwa pamoja wakakubaliana Abu Bakar awe khalifa. Siku gani baba? Siku ya Jumanne, ambapo kwako wewe ni siku mbaya. Mbaya ni wewe. Siku ya Allah haina ubaya baba. Twende kwa haraka haraka. Al-Imam Ibn Kathir anatueleza katika Al-Bidaya wa Nihaya juzuu ya 7 kurasa wa 31. Napenda nikizungumza nizungumze kwa ushahidi na kwa ilmu, kadri ya ilmu ndogo kiduchu alichonijalia Allah, ili muone ya kuwa ninayoyasema kutoka katika vitabu na sio vya kwangu. Nenda katika Al-Bidaya wa Nihaya Ibn Kathir juzuu ya 7 kurasa 31, anatuambia mwaka wa 13 wa Hijra, mwaka wa 13 wa Hijra, naye khalifa wa pili, Amirul Mu'minina wa pili, mtawala wa pili, kiongozi wa pili, mwaka wa 13 wa Hijra ilikuwa ni siku gani? Siku ya Ijumaa? La wallah. Ilikuwa siku gani? Siku ya Alhamis? La wallah. Ilikuwa siku gani? Siku ya Jumatano? La wallah. Umar naye alipokea uongozi siku ya Ijumanne mwaka wa 13 wa Hijra. Abu Bakar aliongoza miaka miwili tu, ndugu zangu, miwili tu na miezi michache. Mwaka wa 11, 12, wa 13 akafariki. Kijiti anaipokea Umar kwa bai'a tena, kwa ridhaa tena, kwa makubaliano tena, kwa lugha ya haraka haraka ya Uswahilini, sisemi ndivyo ilivyokuwa.
Kwa lugha ya haraka haraka ya Uswahilini, nataka mpaka wewe ulioishia alif b unielewe. Abubakar alipigiwa kura siku ya Jumanne na Umar alipigiwa kura siku ya Jumanne. Na sina maana ya kura, na maana kwamba siku yake kutawadhwa ya kupewa uongozi katika Uislamu, Abubakar ilikuwa ni siku ya Jumanne mwaka wa 11 wa Hijra, na Umar ilikuwa ni siku ya Jumanne mwaka wa 13 wa Hijra. Weye nami, nani mwenye kujua zaidi kuliko masahaba hawa wawili? Tena wanapewa dhamana ya uongozi, wangesema siku mbaya hii, tuvutevute mpaka kesho Jumatano. Mbona wakusema? Na utawala wao umetukuka na umebarikiwa kupita kiasi. Kwa kumalizia, ndugu zangu, nisiwachukulie muda sana, kuna kitu kinaitwa Al-Amuriya. Katika mwaka wa 223 Hijria sanjari na mwaka wa 880, mwaka wa 8, mwaka wa 800, narudia, sanjari na mwaka wa 838 miladia AD, Waislamu walifanikiwa kuugomboa Al-Amuriya. Kwa sasa ni nchi ya Uturuki. Ilikuwa ni vita kubwa mno. Mwanamke mmoja wa Kiislamu alivuliwa hijabu na akaachwa uchi na makafiri katika huko maeneo ya Al-Amuriya, Ankara ya Uturuki wa sasa. Khalifa wa Islamu alikuwa anaitwa Al-Mu'tasim billah, Al-Mu'tasimu billah, katika makhalifa wa Kiabbasiya. Aliposikia mwanamke mmoja tu, aliandika barua kwa mfalme yule, akamwambia atliq saraha almu'mina, ninakuamrisha mwache haraka mateka uliyemteka mwanamke wa Kiislamu mmoja tu. Usipofanya hivyo, saabathu laka jaishan awwaluhu indaka wa akhiruhu indi, nitakutumia jeshi ambalo kwa wingi wake mwanzo wake uko kwako na mwisho wake utakuwa kwangu, kwa ajili ya kutekwa kwa mwanamke mmoja. Waislamu wangapi leo wametekwa? Waislamu wangapi leo wamedhulumiwa? Waislamu wangapi leo wameuawa? Waislamu wangapi leo damu zao zimemwagwa? Ulimwengu Waislamu wangapi unawaonea? Leo akitokea Muislamu akifanya tukio anaitwa gaidi, lakini mzungu akifanya anaambiwa ana problem katika akili zake. Hii ni kwa sababu sisi hatuna nguvu. Hii ni kwa sababu sisi ni wanyonge. Hii ni kwa sababu sisi ni madhaifu. Hii kwa sababu sisi hatuna umoja. Hii kwa sababu sisi tuna hasad baina yetu. Hii kwa sababu sisi wenyewe letu sio moja. Anaandika barua, anasema usipomwacha huru raia wangu mmoja, muumini mmoja wa dini ya Kiislamu, tena mwana mama, nitakutumia jeshi ambalo mwanzo wake uko kwako na mwisho wake uko kwangu. Kipi kilichotokea? Yapi yaliyojiri? Ufunguzi huu mkubwa, ukombozi huu mkubwa, ushindi huu mkubwa kwa Waislamu mwaka wa 838 AD sanjari na mwaka 223 Hijria. Kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri? Ila aljum'ati alqadimati insha arrahman alladhi allama alquran, mpaka Ijumaa ijayo akipenda Rahmani aliyefundisha Quran. Namwomba aniweke mimi na kuweke na wewe, namwomba nipambe kwa afya njema mimi na kupambe wewe kwa afya njema, namwomba anipe ilmu mimi na kupe ilmu wewe, namwomba anipe ikhlas mimi na kupe wewe, namwomba anipe nguvu mimi na kupe wewe, namwomba anipe umri mrefu wenye kheri na Baraka ili niweze kuhudumia na kusukuma gurudumu la Uislamu upande wangu na kujalie wewe mpaka Ijumaa ijayo. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma irhamna fa anta bina rahim wa la tu'adhibna fa anta alayna qadir waltuf bina fima jarat bihi almaqadir innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala nabiyyika wa rasulika wa abdika wa habibika Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid, wa barik allahumma ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Wa aqimis salah.